Katika sura, na wala siwezi kuitakasa nafsi yangu, kwani nafsi ni yenye kuamrisha maovu. Mwenyezi Mungu anasema bilisani nabihi Yusuf. Ikiwa mtume wa Mwenyezi Mungu anasema hawezi kuitakasa nafsi yake, vipi mimi na wewe? Kwa hivyo tuzilazimishe nafsi zetu. Nafsi saa yoyote ile ni lazima ushindane nayo. Huwezi kufanya kheri bila kushindana na nafsi. Huwezi kufanya lolote la kheri bila kuikandamiza nafsi. Nafsi siku zote nakwambia acha, si utafanya hata kesho. Time ya swala imefika, nakwambia bado dakika 5 nzima, halafu unajisahau, unakuja kustukia watu wanakimu swala. Ndiyo nafsi hiyo. Hiyo ndiyo nafsi. Siku zote wewe kama Muislamu, wewe kama mu'min, unaye adui yako ndani ya mwili wako. Huyu ndio anayekushawishi. Huyu ndio anayekushawishi fanya hivi. Huyu ndio anayekwambia bana, saizi wewe umechoka namna hii, hebu jinyoshe kidogo. Unalala usingizi, unapitiwa, yanakupita ya kheri wakati wewe umelala. Nafsi bila kushindana nayo huwezi kuinua mguu wako kwenda msikitini. Huwezi kufanya la kheri lolote, hufanyi. Ni lazima nafsi uilazimishe. Qad aflaha man zakkaha, amefuzu yule ambaye anaitakasa nafsi yake, anailazimisha nafsi yake ifanye kheri japo nafsi haitaki. Kwa hivyo tushindane na nafsi zetu, ndugu zangu katika imani, tuyafanye yale ya kheri, na kheri ukishaifanya basi kheri yenyewe inakuvuta, inakuvuta, unakuwa ni mja wa kheri kwa kuanza kujilazimisha kuifanya kheri. Na swala ndivyo ilivyo. Unaweza kuwa mvivu sana wa kuswali, lakini utakavyokandamiza nafsi kila siku kila siku, mwisho nafsi yako inazoea, unakuwa huwezi kupitwa na swala. Na kama swala ikikupita, unahisi kama unadaiwa, unahisi umepoteza kitu, mpaka utakumbuka kuswali. Lakini ukijiona wewe swala zinakupita habari huna, iangalie tena nafsi yako kwa mara ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wa innahu huwal barrul karim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.